Shughuli za masomo katika vyuo vikuu tofauti nchini zimezidi kulemazwa kwa siku ya pili sasa, wahadhiri wa vyuo hivyo wakipendelea kuandamana barabarani badala ya kutoa mafunzo darasani, huku wakishikilia msimamo wao wa hapo jana wa kutorejea darasani hadi pale serikali itakapozingatia na kutekeleza makubaliano ya mkataba walioutia. Muungano wa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini chini ya katibu mkuu wake Constantine Wesonga umeshikilia kauli zao na kutupilia mbali pendekezo la waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i la kutaka wahadhiri hao kulipwa kwa awamu mbili tofauti. Mgomo huo sasa ukitishia mitihani inayotarajiwa kwanza na ile inayoendelea katika vyuo vikuu tofauti kote nchini. Kule Kirinyaga, mwaniaji wa ugavana kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya Martha Karua alilazimika kusimamisha kwa ghafla mkutano wa kisiasa aliyokuwa nao hii leo ili kumsaidia mama mjamzito aliyekuwa amelemewa na machungu ya uzazi. Bi Karua alijumuika na baadhi ya wasamaria wema kumsaidia mama huyo kujifungua salama, huku mtoto aliyezaliwa akipewa jina la Martha Karua. Natia nanga kwenye taarifa za uchumi na biashara, ambapo wafanyakazi wa maduka ya uchumi nchini pia wameamua kugoma wakilalamikia kuchelewa kulipwa kwa mishahara na marupurupu yao ya mwezi Mei na Juni. Wafanyakazi wa maduka hayo katika pande tofauti nchini wameshiriki maandamano kulalamikia hali yao ya kikazi ambayo wameielezea kuwa duni na ovyo. Duka hilo hata hivyo limetangaza kwamba litawalipa wafanyakazi hao mishahara ya mwezi Mei na Juni siku ya Jumatano wiki hii na tarehe 14 mwezi Julai mtawalia. Duka la uchumi limekuwa likipitia changamoto chungu nzima katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ikiwa ni pamoja na mrundiko wa deni la takriban bilioni 18, huku juhudi za usimamizi wa maduka hayo za kujikwamua zikiambulia patupu. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.